Endelea ni kwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi mwa Kenya wa mrengo wa Kenya Kwanza wameunga mkono mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea, wakisema kwamba mazungumzo hayo ni muhimu katika kudumisha amani humu nchini. Wakiongozwa na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, viongozi hao walisisitiza haja ya mazingira tulivu kwa ustawi wa taifa.
Na wazungu wanasema, if you don't get the one you love, you love the one you have. Kura ilipoisha, tukaenda kotini, koti ikaamua. Tumekuwa na taharuki, tukakuwa na maandamano, tukaharibu mali, tukapoteza maisha. Sasa ni kushukuru pande zote mbili. Bipartisan talks, tumeweka viongozi wakuja pamoja ili waangalie ni nini inakera siasa ya nchi yetu.
Kwanza tufikirie maendeleo, tujiulize hao watoto tunapeleka wapi? Kama tunaendelea tu kusomesha, utapeleka wapi kama una hii serikali? Sisi tuko ndani ya ODM lakini tunasema tunalipa kodi, kwa hivyo lazima ufanye na serikali. Hauiiti hiyo chama, unaita serikali because it's the government. And there is no country that cannot work without a government.
Wote wale ambao labda wako kando, mkiona mmoja ako kando haonekanangi kwa hii caucus because iko TV na tukienda tunaonyeshwa kwamba leo tulikuwa mahali fulani. Mwarudishe kwa njia, mwambie sisi lazima tuungane, ndio jamii zote zituheshimu sisi kama jamii ya Western Region.